Kwa hiyo niwape angalizo na onyo kali, wabadilike mara moja na wafuate utaratibu wa kuishi kwa njia zilizo sahihi. Shughuli halali zipo nyingi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaonya wazazi na walezi ambao wameshindwa kuwalea watoto wao na kuacha wanajiingiza kwenye vitendo hivi vya kiuhalifu, na wazazi au walezi baadhi yao wamekuwa wakiwakumbatia watoto wao huku wangali wakijua ni vibaka, wakijua ni wezi, lakini bado wanakumbatia na kuwaficha badala ya kuwaibua kwa kutoa taarifa ili washughulikiwe na vyombo vya sheria. Kumficha mhalifu au kumkumbatia mhalifu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni kosa. Kwa hiyo nitoe angalizo kwa wazazi na walezi ambao wanakumbatia hao vijana ambao ndo wanakuwa wanasumbua sumbua, wanaitwa panyarodi na nini, wamebatizwa majina mengi. Kwa hiyo mzazi yeyote ambaye ana mwanae anayejishughulisha na vitendo vya uhalifu, ni vizuri ukamkanya ama ukamtolea taarifa mapema kwenye vyombo vya dola, jeshi la polisi na sehemu zingine, ili tukusaidie kumshughulikia kwa mujibu wa sheria na arudi kuwa raia mwema. Vinginevyo jeshi la polisi halitamwacha mhalifu yeyote yule salama, hata kama ana pembe, ana sharubu ndefu za namna gani, tutakushughulikia kwa namna ambavyo sheria inaelekeza. Na watuhumiwa wote hao waliokamatwa, upelelezi wa majalada ya kesi zao unashughulikiwa kwa haraka sana, na baada ya upelelezi kukamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zao. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote na wadau mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa nchini kwa kutoa taarifa zilizo sahihi za wahalifu na uhalifu, ili vyombo hivyo viweze kutekeleza au tuweze kutekeleza wajibu wetu wa kuwakamata wahalifu hao kabla hawajaleta madhara na tuwashughulikie vizuri sana. Kwa hiyo tunaohitaji ni ushirikiano wa kutupatia taarifa sahihi. Jeshi la polisi linategemea taarifa kutoka kwa wananchi, sababu hatufanyi kazi kwa kupiga ramli, bali tunafanya kazi kwa kutegemea taarifa za wananchi, kwa sababu hao wahalifu wote wakiwemo hao waliobatizwa majina ya panyarodi wanaishi huko mtaani. Kwa hiyo watupatie taarifa zilizo sahihi ili tuwashughulikie mapema. Lakini kwenye wito huo niendelee kutoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi kumi, hao mabalozi, na wao kuendelea kuwa macho katika maeneo yao kwa kuwaibua watu wote ambao wanaona mienendo yao inatia shaka, mienendo yao ni ya kiuhalifu halifu, ili waweze kushughulikiwa mapema sana. Jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi, la kila Mtanzania. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu za pamoja, wananchi na kila mdau, lakini pia na hao viongozi niliosema wa ngazi za mitaa, wakitekeleza wajibu wao, nina imani kabisa hivi vitendo vya uhalifu hasa ambao huu ni kero vitamalizika au vitapungua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa raia wema ambao wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mapambano dhidi ya vitendo vyovyote vya uhalifu vinavyotokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambao wametoa taarifa zilizo sahihi na kufanikisha kukamatwa wahalifu. Hata haya mafanikio ambayo yamepatikana hapa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam yametokana na taarifa na ushirikiano mzuri wa baadhi ya raia wema wanaochukizwa na vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru baadhi ya wadau ambao nao wamekuwa mstari wa mbele kwa kulisaidia jeshi la polisi katika mapambano haya dhidi ya uhalifu kwa kuchangia rasilimali, vifaa, vyombo vya usafiri, mafuta ili kuwezesha wapiganaji au jeshi la polisi kufanya kazi yake ya kudhibiti vitendo vya uhalifu. Kuna makampuni ya ulinzi yalijitokeza kusaidia magari, mafuta na vitu vingine kama hivyo. Ya matukio ya uhalifu, kama nilivyosema, uhalifu matukio yako ya aina mbalimbali, yakiwemo haya ya wizi wa magari wa hapa na pale ambayo yanatokea, na hayo ni mapambano ambayo bado tunaendelea nayo katika kuhakikisha kwamba kila aina ya uhalifu unapotokea lazima tuweze kupata majibu kwa kuwakamata wanaojihusisha na vitendo hivyo, wakiwemo hao wanaoiba magari. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba kwa mwananchi ama mtu yeyote yule mwenye taarifa sahihi za kuwafahamu baadhi ya watu wanaojihusisha na uhalifu huo wa wizi wa magari, watupatie taarifa, wanapeleka wapi, ili tuweze kuwafikia na kuwachukulia hatua kali zaidi. Na nipende tu kuhakikishia kwamba hakuna jambo ambalo halina mwisho wake. Kama nilivyosema, operation zinaendelea, na hizo operation za ufuatiliaji wa matukio wizi wa magari na mwingineo unaendelea nchi nzima. Kwa hiyo kikubwa, wananchi muendelee kutupatia taarifa za huo uhalifu na wanaojishughulisha na matukio mengineyo kama hayo.